Stay. I'll fight it out with whoever it is, and I'm not afraid of anybody. Let them bring it on. Let them bring it on.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, wagombezi sawa na wapiga kura walieleza ghadhabu zao pindi tu baada ya kura ya mchujo kufutiliwa mbali hapo jana.
So this thing is a mess and it's a completely mess. Jubilee has failed and has failed us completely 100%. And they should accept that. And I don't know what to do. They should do something. I don't know.
If actually there is a call off of this election, that is what I will go for it, so that they can actually come back and give us the sufficient ballot papers so that every person in Cherangany can make a decision to elect the leader as by the people's choice.
Katika kaunti ya Turkana, umati wa wakazi waliojitokeza kupiga kura ulitupilia mbali kauli mbiu Chok Chok Declaration ya tarehe 17 mwezi uliopita ambayo imetumika kuwatawaza baadhi ya wagombezi wa nafasi za ubunge na uwakilishi wa wadi, wakisisitiza kwamba wanachotaka ni ushindani ulio huru na wazi.
Let the aspirants face each other that particular day for the Turkana people living within Turkana Central constituency will prevail.
We have leakages that there is no ballot papers and ballot boxes for MCA. And najaribu kuelezea wananchi kwamba hiyo siku tarehe 25 mwezi wa 4 mkuje kwa wingi, muende mpige kura ya MCA, na kama hamtapata ballot papers ya MCA, tuta protest, tutaenda mbele ya kotini na mpaka haki yetu itendeke.
Kwengineko, mbunge wa Lugari Ayub Savula anapendekeza uwepo wa amri ya mahakama kwa wanasiasa wote kudumisha amani kwenye kipindi cha siasa kabla ya uchaguzi wa mwezi Agosti, akisema kwamba hii itakuwa njia ya kujihadhari na mzozo wa kisiasa kama ule ulioshuhudiwa mwaka 2007 na 8.
And the president must lead the way. The president should walk to the High Court on Monday and be bonded by the Chief Justice to keep peace. His deputy should also walk the talk and move to the High Court to ensure that he signs a bond to keep peace.
Cecily Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, sasa tuanze kuangazia kinachoendelea katika chama cha ODM kupitia kura ya mchujo ambayo inaendelea hivi sasa. Kumbuka kura hiyo ilikuwa imeorodheshwa kufanyika katika maeneo ambayo ni kaunti kadhaa katika ukanda wa pwani. Hapa nazungumzia kaunti ya kusini ikiwemo ile ya Kwale, tukirudi mpaka Mombasa pale, tuende sehemu za Kilifi, Lamu na hata katika kaunti ya Tana River. Tunaarifiwa shughuli hiyo ilianza katika baadhi ya maeneo, lakini kuna sehemu zingine ambazo kulikuwa na changamoto kadha wa kadha. Kwa mfano katika eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale kule kuna sehemu ambazo tayari kura hiyo imesimamishwa hivi sasa na kuna sehemu zingine pia ambako bado zinaendelea. Lakini ili kupata mengi zaidi hivi sasa, mtazamaji, tunaungana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji, bila shaka akiwa maeneo ya Mwakigwere kama sijakosea. Sijui shughuli inaendelea vipi katika sehemu hiyo na zoezi zima lilikuwaje, labda kuanzia nyakati za asubuhi Tobias hadi kufikia hivi sasa ikiwa ni saa 10:15 saa za Afrika ya Mashariki.
Na Manzu, sasa hivi niko katika kituo cha kupiga kura cha Mwakigwena, shule ya msingi ya Mwakigwena, ambapo kufika sasa ni kuwa raia waliokuwa wamejitokeza kupiga kura wamechoka kungojea tangu asubuhi mpaka wa sasa. Na hivi sasa tunavyozungumza, Manzu, ni kuwa wananchi wameamua kuchoma kura ambazo kwa zimepigwa asubuhi. Wanasema kuwa kulikuwa kumepigwa kura 13 pekee na maelfu mamia ya watu waliokuwa wamejitokeza, na kwa kuwa wengi hawajapiga wakisema wamekosa majina yao hayajaonekana katika orodha la wapigaji kura, wameamua kuchoma kura hizo.
Awali pia tulikuwa tumetembelea kituo cha Mwamambi, shule ya msingi ya Mwamambi, ambapo pia lalama zilikuwa ni zile zile za kukosekana kwa majina yao katika orodha ya chama na vile vile orodha ya IEBC, jambo lililofanya pia uchaguzi kufutiliwa mbali katika sehemu hiyo. Hiki ndicho kituo ambacho kilitumiwa au sehemu ambayo ilitumiwa katika uchaguzi huu wa leo. Na bila shaka hawa ni makarani, na hili unaloona hapa kuwa ni jivu ambalo raia wapiga kura wametumia kuchoma kura ambazo zilikuwa zishapigwa awali. Labda unaweza tuelezea ni nini kimeibuka hivi kwa sasa?
Kulingana na kura zilizopigwa kutoka asubuhi, tumepata kwamba kufikia mnamo saa 5 na dakika 59 kura zilisimamishwa kwa sababu ya kupata kwamba wapigaji kura wengi hakuwa wanapatikana katika rejista ya kupiga kura.
Na labda ni kwa nini majina ya watu wengi hayakupatikana katika orodha hiyo?
Katika uchunguzi wangu ni kwamba tumeona kama rejista ilikuwa ya mwaka 2013 na majina mengi hayakuwemo kwa wale waliohudhuria kupiga kura leo.
Na kufikia sasa walikuwa ni watu wangapi ambao walikuwa wamefaulu ama majina yao yamepatikana katika orodha hiyo?
Kwa kweli watu ambao wamepatikana walikuwa watu 13 pekee ambao wamefaulu kupiga kura, na hizo basi haitoshi kwa kiwango cha kupitisha mwanaharakati.
Na hivyo hatua gani ambayo umeichukua kwa sasa?
Hatua ambayo nimeichukua kwa sasa, kura hizo hazingeweza kuhesabika kwa kuachelea utesi wa pande zote pande kadha wa kadha, na uamuzi ambao nimechukua ni ule kwamba kura tumeziharibu hizo 13.
Naam. Msikilizaji, hivyo ndivyo, mtazamaji, hivyo ndivyo vile mambo yameendelea katika kituo hiki cha Mwakigwena, shule ya msingi ya Mwakigwena. Vile vile nitazungumza na baadhi ya raia ambao walikuwa wamejitokeza kupiga kura kuhusiana na maoni yao. Unaonaje shughuli hii?
Kwa kusema kweli ni kwamba mambo hayakuwa mazuri kwa sababu watu walijitokeza wengi na watu wengi sana wangeweza kupata majina yao katika rejista, kwa sababu tumeangalia rejista zote, watu wengi sana walihudhuria, lakini hawakuweko katika majina yao, hawakuweko katika rejista yetu. Yeah, kwa hivyo hii hali hii ilikuwa mbaya zaidi na ingewezekana kwamba watu waendelee na kupiga kura.
Naam, awali pia mbunge wa eneo la Matuga Hassan Mwanyoha na aliye pia mwenyekiti wa chama cha ODM katika eneo hili alifika katika kituo hiki na kutoa lalama zake kama zile za kufutilia mbali uchaguzi huu wa mchujo, kwani si Mwakigwena tu bali ni maeneo kadhaa ambao uchaguzi huu haujafanyika kwa njia iliyo huru na haki kulingana na wengi wa raia. Kwako studio.
Asante sana Tobias Chanji, hiyo ndio picha halisi basi tunaopatana nao hivi sasa, lakini kama unanipata vyema, nadhani tutarudi kwake baadaye, manake tulikuwa tunataka kujua sehemu zingine ambazo labda ziliendelea na shughuli hii ya kura ya mchujo, kando na kuangazia tu baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa kura hizo zimeweza kusimamishwa. Mtazamaji, kutoka katika kaunti ya Kwale tufululize hadi katika kaunti ya Mombasa pale ambako pia vile vile kulikuwa na zoezi hili la kura ya mchujo katika chama cha ODM, na kumeweza pia kuripotiwa changamoto za hapa na pale, hususan katika sehemu ya Nyali na vile vile eneo bunge la Changamwe ambako tulipata taarifa asubuhi kwamba mbunge wa sehemu hiyo Omar Mwinyi, ambaye aliweza kufululiza hadi katika kituo cha polisi, alishikwa na kuzuiwa kwa muda. Lakini ili kupata taswira kamili tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye kwa sasa yuko katika sehemu ya Likoni pale eneo bunge la Likoni, Francis Mtalaki. Nadhani unanipata vema, labda unashuhudia nini ama umeweza kuturipotia kitu gani kutoka katika sehemu hiyo kuhusiana na zoezi hili la kura ya mchujo katika chama cha ODM?
Naam, asante sana Ali Manzu. Kile ambacho tunaweza kuarifu kuhusiana na kile ambacho umeweza kusema kwamba mbunge wa sasa ambaye kutoka eneo la Changamwe ambaye ni Omar Mwinyi, tunaweza kuthibitisha kwamba kwa sasa yupo katika kituo cha polisi ambacho kinafahamika kama cha Urban Police katika kaunti hii ya Mombasa. Lakini kwa sasa nipo katika eneo bunge la Likoni hapa katika shule ya msingi ya Likoni, na kama unavyotizama basi sijui wapo mpiga picha wetu ambaye ni Hebron Nyoda anaweza kuonyesha baadhi ya umati ambao bado upo kwa sasa. Tunapoelekea katika mida ya saa 11 bado idadi hii ya wapiga kura hawajaweza kupiga kura, ikizingatiwa kwamba katika maeneo mengi basi yameweza kukosa kuanza kupiga shughuli hii ya kuanza kupiga kura imeanza katika muda wa kuchelewa. Na Manzu, katika maeneo kama vile Nyali pia yameweza kushuhudia maeneo ya mshike mshike kati ya wale ambao wanafahamika sana kwamba ndio wao ndio wababe wa eneo ile, ambayo anamzunguzia washindani wawili Mohamed Ali na Said Abdalla ambaye anafahamika kwa jina lingine ambaye ni Saido. Kulikuwa na hali ya sintofahamu, na kwa upande fulani wale wafuasi wa Mohamed Ali walikuwa wanalalamika kwamba shughuli nzima basi katika maeneo ambayo anaona yeye ni ngome yake yameweza kuonekana kwamba zile vijisanduku vya kupiga kura vilifika katika muda wa kuchelewa, sawa na kwamba baadhi ya stakabadhi ambazo ziliweza kutumika kuweza kuainisha majina ya wapiga kura hayakuweza kuwa yana uhakiki, na anasema kwamba kwa njia moja au nyingine pia jina lake halipo katika ile sajili ya wapiga kura ambayo ipo ya wana ODM sawa na ya IEBC. Lakini kwa sasa Manzu, ningependa kukushirikisha kwa baadhi ya wapiga kura ambao wako hapa, labda aweze kutueleza ni nini ambacho kipo kuanzia sasa. Labda mami, unaweza kutuongelesha iwapo unaweza kugeuka hivi kidogo ndio watazamaji waweze kukuona vizuri. Kwanza kabisa umefika saa ngapi na shughuli yenyewe unaiona vipi?
Kwa kusema kweli, mimi nimefika saa 5. Shughuli imekuwa nzito, ina watu wengi, umati umekuwa mrefu. Sasa ndio kidogo naona laini inaanza kupungua. Nimekuwa hapa kuanzia saa 5 asubuhi.
Na labda nimeona uko mbali sana, wewe kwa upande wako una matumaini kwamba itakapofika saa 11 bado ni pale mbele utaweza kuwa umefika kweli?
Niko na imani nitapiga.
Na labda wewe kwa maoni yako unaona kwamba shughuli nzima imekuwa katika mpango gani?
Shughuli si mbaya, naona security iko tight. Wale wenye shida wanaondolewa, wale wa mama si unaona wametulia, hawana mambo mengi kama wanaume.
Naam, Manzu huyo ni mmoja wa wapiga kura ambao wapo katika chama hiki cha ODM ambao wanasema kwamba vile wameweza kusema kwamba usalama pia umeweza kudumisha kwa njia moja au nyingine licha ya zile rabsha ambazo zimeweza kutokea katika maeneo mengine. Na kwa sasa basi ni hebu niweze kumpata mmoja tu, iwapo utaweza kuniruhusu. Mami, labda nitakushikia tu utueleze, wewe uko hapa na naona bado uko mbali, unaona una matumaini kwamba utaweza kufanikiwa?
Nina matumaini kuwa nitaweza kufanikiwa. Nimerauka hapa kituo cha Likoni Primary kuanzia saa 12 asubuhi. Tunashukuru kabisa usalama uko shwari na tunaomba pia uchaguzi uwe wa haki na nani, kwa sababu tumerauka sana, tumeacha watoto wetu nyumbani. Tunaomba tu uchaguzi uwe wa haki na salama.
Na labda kwa upande wako wewe unapoelekea pale kupiga kura, kuna yale matokeo labda mmeweza kuyashuhudia hapa, kulikuwa kuna nini na nini kuanzia mida ya asubuhi?
Kwa kweli kuna watu wamejitokeza kwa wingi kupiga kura. Pia tunashukuru kuwa usalama uko shwari na tuna matumaini kuwa wote walioko hapa watafanikisha kupiga kura kwa wakati uliosalia.
Asante sana. Na Manzu huyo ni mmoja pia wale wana ODM ambao wako hapa, anasema kwamba amekuwa hapa katika majira ya asubuhi hadi sasa hajaweza kufanikiwa kuweza kupiga kura na kuweza kusema yale mengi ambayo labda yeye anayafahamu kuhusiana na demokrasia na kuweza kumchagua kiongozi wake ambaye ataweza kuwakilisha labda katika eneo hili la Likoni sawa na kaunti hii ya Mombasa. Na iwapo pia mpiga picha wetu labda anaweza kukuonyesha tu zile taswira ya jinsi mlolongo wa watu katika upande huu ambao tupo ni sehemu ya wanawake, na upande wa pili ambao unaweza kuona pale ndio usalama, maafisa wa polisi wapo pale sawa na idadi tu ya wanaume ambao wapo pale wanangoja hadi sasa, ambapo ni dakika chache tu tunapoelekea katika mida ya saa 11 ambayo kulingana na wana ODM basi ndio shughuli nzima inapaswa kukamilika. Lakini yale mahojiano ambayo tumeweza kuwa nayo na baadhi ya wale ambao ni wagombea wanahisi kwamba shughuli hii basi ilianza kuchelewa, hivyo basi litakuwa ni la mno zaidi kwa hawa wapiga kura ambao wameweza kufika hapa kuweza kuongezewa muda ili waweze kufika na kuweza kufanya haki yao ya kikatiba. Ali Manzu, ile hapo unanifuata.
Naam, naona tu unawahoji kina mama peke yao ambao wako kwenye mstari pale kwenye laini foleni wakijiandaa kupiga kura. Kina baba wako pia ama hawaonekani katika sehemu hiyo?
Naam, asante sana Mazi. Ukiona baba wapo, lakini labda ni tuweze kusonga tu hapa mbele kidogo ndio uweze kuwaona mzima mzima kabisa, kwani hapa tulipo kulingana na mila na desturi za wapwani pia ni kwamba katika kuweza kupanga hii mistari, basi wanawake wanakaa kando katika mstari wao, wanaume pia wanakuja katika mstari wao, ndiposa basi kwa njia moja au nyingine basi tuliweza kuanza mstari huu, kuanza shughuli hii nzima katika upande wa wanawake. Na sasa iwapo basi mpiga picha wetu ambaye ni Hebron Kinyoda, naona anaifanya kazi nzito sana hapa kuweza kuzunguka katika maeneo haya kukuonyesha kile ambacho kinajiri katika maeneo haya. Basi ndiposa ningependa tu tuweze kupata picha ya wanaume mbio, tusiweze kuonekana kwamba kwa upande fulani tumeweza basi kuegemea upande wa wanawake, lakini nikiweza kukupa mengi tu kuhusiana na shughuli nzima katika maeneo haya ya kaunti hii ya Mombasa ni kwamba katika maeneo ya Changamwe pia kulikuwa kuna rabsha, na kama ulivyoweza kusema hapo awali, basi mbunge wa sasa ambaye ni Omar Mwinyi basi kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Urban Police ili kuweza kujibu baadhi ya mashtaka. Anasemekana basi kuweza kuzua rabsha kutoka kwa baadhi ya maeneo ambayo ni ya kupigia kura. Manzu, sijui kama anaweza kupata mwanamume mmoja hapa basi tuweze kusema naye. Oya brother, nani anaweza kuniongelesha hapa? Niambie, umenaona uko karibu kufika kwenye mstari huu, lakini umeweza kungoja katika muda wa kiasi gani na shughuli yenyewe unaiona vipi?
Shughuli yenyewe inaenda polepole. Mimi nimekuja hapa tangu saa 5 mpaka saa hii. Shughuli inaenda tu polepole, lakini inaenda bila fujo.
Na labda mmeweza kufahamishwa ni sababu gani labda inaweza kwenda polepole, ilianza kwa kuchelewa ama vipi?
Pale tunasikia kwamba chenye kinaendelea pale, kuonekana pale jina lako mpaka waangalie kwa kitabu, hatujui shida nyingine ni nini.
Na labda unaweza kudhibitishia watazamaji kwamba kulikuwa kuna rabsha hapa kidogo, sijui ilikuwa ni kwa nini?
Kwa sababu inasemekana kuna baadhi ya watu ambao wamepiga kura sehemu nyingine, alafu wamekuja hapa wanataka kupiga tena kwa mara ya pili. Ndio maana akaondolewa.
Asante sana. Naam, basi nasikia basi yupo mmoja hapa, bwana mmoja, mzee mmoja ambaye anasema kwamba anataka kuongea na KTN News kwa sasa. Basi ni shabiki mmoja, basi anasema kwamba hawezi kuachwa nyuma. Hivyo basi mzee, shukran sana, kilio chako kimeweza kufika nyumbani. Tueleze, umeona wewe ndio naona unaelekea, shughuli nzima iko vipi?
Naelekea kuingia hapo, lakini wamechelewa kidogo kufika asubuhi, kwa hiyo na masaa ya kumaliza maliza yako karibu. Kwa hiyo ningeomba hizi shughuli ziendelee mpaka kwenye saa 12 na kitu hivi, lakini mkikatizia watu watarudi nyumbani bila kupata haki yao. Hiyo ndio maombi yangu naomba hapo yani. Lakini shughuli ziendelea kwa amani na hakuna shida yoyote hapa Likoni. Watu wa Likoni wamestaarabika sana, si kama sehemu zingine, na tuna imani tutapata kiongozi ambaye tunayemtaka. Asante sana.
Na Manzu, kwa kumalizia kwa sasa basi eneo hili la Likoni linaweka katika mizani ya kuweza kupepetana, ambaye ni mwakilishi wa eneo wa wanawake katika kaunti hii ya Mombasa, Mishi Mboko, pamoja na bwana mmoja ambaye anafahamika kama Ali Hamis, ambao ndio wanasemekana kuwa na uungwaji mkono mkubwa katika eneo hili. Hivyo basi katika maeneo haya ya Likoni basi ndio hali halisi, na singependa basi kuongeza mengi ila tu kuweza kukuregesha studioni kwako Ali Manzu kwa taarifa zaidi.
Asante sana. Kumbuka Mtalaki, kuna mswada wa thuluthi mbili ambao unatarajiwa kujadiliwa pindi bunge litakaporudi. Kwa hiyo basi lazima tuweke sawa pande ya jinsia ya kike na hata jinsia ya kiume.